Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho ya Vaa Afrika yanayolenga kuwaleta pamoja uuzaji wa bidhaa za kitalii ambazo ni za asili kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Maonyesho hayo ya kimataifa ya Vaa Afrika yatafanyika kwa siku 4 jijini Arusha kuanzia Oktoba 19 mwaka huu, yakilenga kutanua fursa za wajasiriamali wa bidhaa za kitalii ambazo ni za asili.
Kwa majina yangu mimi naitwa Eric Jeremiah, manager wa Vaa Afrika. Na day one ambayo hii siku tunategemea waziri atakuja kutufungulia, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Tunategemea kuwa na day 2 ambayo atakuwepo waziri wa utalii, ambapo tutakuwa na zoezi la uoteshaji wa miti. Lakini pia tutakuwa na siku ya tatu ambapo hapa watu wengi walishazoeaga kuona Nivana kwenye television. Kwa hiyo tutakuwa na fashion show. Tunazungumzia Afrika, tuna nchi nyingi tu ambazo wamekwisha kuconfirm ambapo watakuwepo kwa siku hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na fashion show kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Tutakuwa na fashion show, lakini pia na special appearance ya watu tu tofauti ambao tutakuwa nao kwenye event. Lakini tumeshaanza usajili mpaka sasa hivi tuna rate nzuri ya watu ambao watakuja kufanya exhibition. Kwa hiyo niwakaribishe sana, una kitu ambacho wewe ni designer unatamani kuja kufanya maonyesho yako, tunategemea watu wengi wengi sana. Mfano tu kwenye marathon tunategemea zaidi ya watu 1000.
Kwa majina naitwa Deogratias Masaga, mimi ni mkurugenzi wa Vaa Afrika, pia ni mwanzilishi wa Vaa Afrika. Maonyesho yatafanyikia ukumbi wa Lake Nyasa Hall, AICC Arusha International Conference Center, kwa maana eneo ukumbi wa ndani pamoja na eneo la nje. Na upande wa music concert pia itafanyikia hapo hapo, na pamoja na marathon pia itafanyikia hapo hapo. Kwa starting point ya marathon itaanzia hapo na kumalizikia hapo hapo. Na sisi tuna promote utamaduni wa Tanzania, utamaduni wa Afrika, na tuna promote wale ambao wanatengeneza hizo bidhaa. Kama nilivyotangulia kusema, janga la corona lilitokea, wakakosa sehemu ya kuuzia. Sasa kwa kutumia platform ya Vaa Afrika kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi ambao wanakuja kwa ajili ya kutazama. Tuna mialiko kutoka kwa mabalozi mbalimbali ambao wako nchini Tanzania, tuna mialiko ambao uko pale East African Community, tuna mialiko kwenye taasisi nyingi ambazo ziko pia Tanzania, makampuni. Tuna mialiko mbalimbali ambao tumewakaribisha kuja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Kwa manufaa ni yule mjasiriamali kupata sehemu ya kuonekana na kupata network na connections za biashara, pengine hata kuuza biashara yake, kwa sababu kunapokuwa na mkusanyiko wa watu wengi, yeye zaidi atanufaika na biashara yake, ili awe na soko la uhakika, sio soko la kutegemea tu mgeni aje na akiondoka asiuze. Hapana. Kwa hiyo pia tuwatengeneza hata kwa Watanzania waweze kupenda vya nyumbani, waweze kujua hata vya nyumbani vinafaa na vina nafasi. Kwa kufanya hivyo, wao wanakuwa wananufaika moja kwa moja.